Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu Zuhura Kopa ameweza bwana kutangaza kupitia Snapchat yake vitu ambavyo havipendi, na anasema kwamba kwa sasa hivi ni rasmi kabisa officially kwamba bwana yeye hapendi hivi vitu katika maisha yake. By the way, Zuchu ni mdada ambaye kwa sasa hivi kikweli haiwezi kapita siku pasipo kuongelewa na vitu ambavyo anakuwa anaviposti kule kwenye Snapchat yake au kwenye ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story, basi unaweza kuona kabisa kwamba ni mdada ambaye kiukweli hataki kukatika midomoni mwa watu, na ndo star ulivyo, ndo mziki ulivyo, ndo maana hata watu wanasema kwamba Diamond Platnumz amemwona Zuchu ni mwanamke ambaye anaendana naye na ana nyota kali, hata akifanya kitu chochote kinakuwa kinafuatiliwa sana. Kwa hiyo wakaona kwamba kwa nini niendelee kutafuta sura nzuri, kwa nini niendelee kutafuta mrembo mwenye wewewe shepu kali wakati kuna huyu hapa ambaye hana hivyo vyote, lakini ana akili ya maisha, lakini vile vile ana nyota kali katika vitu ambavyo anakuwa anavifanya basi vinaenda kweli kweli, au sio? So Zuchu bwana kupitia akaunti yake ya Snapchat ameweza kutangaza rasmi kwamba it's official, siwapendi nzi, yani siwapendi, bora hata mbu. Akaweka emoji ya kufyonza na emoji ya kusikitika na emoji ya kupandwa hasira. Anasema kwamba it's official, siwapendi nzi, yani siwapendi, bora hata mbu. Lakini vile vile akaendelea kwa kusema kwamba na mende uwi, akanyosha mikono juu, akanyosha mikono nyingine juu, akafa akaweka emoji ya kupandwa hasira au ya kushikwa hasira. So Zuchu bwana kupitia akaunti yake ya Snapchat hivyo ameweza kutangaza rasmi kwamba bwana yeye ni bora aumwe malaria, ni bora aumwe malaria akalazwe, lakini sio kuua lakini sio kuwa na inzi katika maisha yake au kuishi na inzi katika maisha yake, kuwaona inzi katika chakula, kuwaona inzi labda toilet, kuwaona inzi nyumbani ndani kwake, kuwaona na mende pia ni vitu ambavyo Zuchu anasema havipendi, havipendi, na sasa hivi ni official. Manake yeye bwana sasa hivi ni adui wa mende official. Sasa kwamba du, vipi kuhusu panya? Kiukweli mimi wananitisha sana. Akanyosha mikono juu na kuweka emoji ya kulia. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba so kama ananuka hao nzi wamfate nani? By the way, nzi aga haendi sehemu ambayo inanuka tu, anaenda sehemu yoyote ambayo hainuki, ambayo pia inanuka, au sio? Na sio kila nzi alipo basi pananuka, hapana. Huyu hapa mwingine akaja akasema du, bwana Insta, huyu mwingine sasa kwamba kwani panya ni mdudu au mnyama jamani? Kwani panya ni mdudu au mnyama? Maana mimi siwapendi kama nini. So wanawake tu vitu tu ajabu ajabu kweli ndo wanatuogopa. Kwa sababu kwamba kwa kweli namchukia sana huyo panya mimi. Kwa sababu kwamba njaa tu hiyo akimaliza Ramadhani muulizeni tena. So hapa anasema kwamba hiyo itakuwa ni njaa tu. Ikiisha Ramadhani basi wajaribu kumuuliza tena Zuchu kwamba ni kitu gani ambacho hakipendi. Umgia saa kwamba utakuta jikoni utakuta wapo jikoni kapo jikoni kanapika futari. Anasema kwamba kanasumbuliwa na inzi hapo kalipo. Ndio maana kakaweza kuandika kwamba it's official siwapendi inzi. Kwa sababu kwamba mimi binafsi mwenyewe inzi na mbu mende siwapendi kweli kweli. Yaani akiingia ndani mmoja I say nitaacha kufanya kila kitu nianze kudili naye mpaka nimuue au nimtoe. Sipendi kabisa hivyo vitu. Yaani hata kama usiku wa manane nisikie hawa wadudu lazima niamke nidili nao. Yakaza kwamba lakini style ya mende unaipenda kweli kweli. Kwa sababu kwamba mbona sasa unajiweka wewe pembeni? Anasemaje huyo? Anasema mbona sasa unajiweka wewe pembeni kama hatujuani wakati mimi na wewe ni wamoja. Sipendi umejibagua. Huyu akaja akasema kwamba aka mi bado mdogo naonaga tu kwenye simu wadada wanavyopenda style ya mende. Sasa kwamba da jamani wewe. Kwa sababu kwamba huyu ni mimi kabisa, yani namtafuta hadi nimuue nzi au mende au mbu sehemu yoyote alipo. Hao wadudu watatu siwapendi kama nini. Kwa sababu kwamba naye siapike. Anasema kwamba naye siapake zile makeup alizoletewa na Diamond Platnumz asituchoshe huko. Kwamba Zuchu apake zile makeup alizoletewa na Diamond Platnumz.
Ambazo ni Fenty Beauty, inaitwa Fenty Beauty by Rihanna, ni product za Rihanna hizo, au sio? Yeah. Zuchu ameweza kuletewa na Diamond Platnumz, watu wanavyodai kwamba bwana Diamond ndo kamletea hizo Fenty Beauty. Ni makeup ambazo Zuchu ameweza kuziposti kwenye akaunti yake ya Instagram na kusema asante sana baby. So ni mwendo wa mahaba ni uwe. Kwa sababu kwamba yeye mwenyewe hapo alipo mwili wake mende na kichwa chake ni inzi. Kwa sababu kwamba huyu naye anawajua mbu au anawasikia tu. Mbu anasababisha malaria kali sana. Kwa sababu kwamba anamaanisha hapendi chawa au Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba yeye mwenyewe kwa sababu kwamba mimi siwapendi washawasha. Mwingine sasa kwamba hawajui kunguni huyu aisee. Kwa sababu kwamba we acha ujinga sana, umesahau hao ndo wamemlea. Anasema pesa zisikuchanganye Zuchu. Mwingine sasa kwamba hapo akamaanisha Rayvanny au? Kwa sababu kwamba ila bongo bwana hasa hilo nalo. Mwingine sasa kwamba ana eti kama wapendi mbwa anakunya wapi huyo? Kwa sababu kwamba mbona kama mnatuvuruga isee. Mwingine sasa kwamba mimi spendi. Mwingine sasa kwamba sasa kama mpendi mende mbona mwingine sasa kwamba mende anawaonea jamani. Kwa sababu kwamba mtu mzima kupambana na inzi ni uchwala. Kwa sababu kwamba mende wapi, kwamba mende wapi unaomaanisha, mende wapi unaowamaanisha. Kwa sababu kwamba oh, unasemaje huyo? Sasa kwamba oh, huyu Zuchu kweli ananishinda mie. Inzi jamani, inzi hapana, mimi simpendi kama nini. So wadada ni wengi kweli kweli ambao hawapendi pia inzi, au sio? Bwana, mimi sio mwongeaji sana, weka comment yako hapo chini sitapita nao, lakini kwa wembe bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa tutapita nazo daily. Tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.